Akitoa taarifa ya mradi huo katika kikao cha wadau kilicholenga kujadili utekelezaji wa mradi wa uboreshaji usalama wa milki za ardhi, Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Allan Kijazi ameeleza namna mradi huo utakavyotekelezwa.
Kipengele cha kwanza cha mradi ni kutoa hatimiliki za ardhi vijijini na mijini kwa mfumo wa hati za kimila. Katika kutoa hati hizi za kimila kwa maeneo ya vijijini, mradi umelenga kutoa hati 500,000 katika vijiji 250 vya wilaya 7, na kwa kuanzia mwaka huu mradi unafanyia kazi vijiji 50 katika wilaya 6.
Na mradi huu unaenda kuweka mfumo ambao unaweza kuangalia haki yako kwenye simu na kuona kila kitu na hati yako ilivyo na picha yako ipo na nini. Lakini sio hiyo tu, hata mtu kama huyu akikwambia mimi nakuuzia kiwanja, unamwambia nipe namba za hicho kiwanja, alafu unamwangalia unaona hivi kweli ndio huyu anayeuzia au ni mtu amejifanya ni yeye. Sasa matatizo kama yale ya watu kuimpersonate, kukuuzia kiwanja kumbe sio chake, lakini anatumia jina la yule mwenye nacho na mwenye nacho hana habari. Hivyo vitu vitakwisha. Wizi wa hati.
Baadhi ya wakuu wa mikoa walioshiriki kikao hicho wamesema mradi huo utaongeza tija katika utatuzi wa changamoto za ardhi nchini.
Sasa hivi iko changamoto ambayo wananchi wa Dodoma wanaizungumzia sana, kwa mtu anakuwa ameshakabidhiwa kipande cha ardhi, lakini mchakato wa hati kidogo hauwi wa haraka, na imekuwa ni malalamiko kwa kiasi fulani. Sasa kwetu huu mradi utakuwa umeenda kutatua tatizo kubwa la wananchi kupata hati kwa haraka, na unafahamu mwananchi anapoenda kutafuta hati, kwa utamaduni wetu wa Tanzania mara nyingi yuko kwenye kutaka kuanza kujenga. Kwa unapomcheleweshea hati, maana unamcheleweshea dhamira yake ya kuanza uwekezaji katika majengo. Hili kwetu ni jambo la muhimu sana na litatatua tatizo ambalo limekuwa ni kero kubwa kwa wananchi wetu wa Dodoma.
Mnavyokumbuka, mara nyingi hususan kule Kilindi na Kiteto, wenzetu wa Manyara, kunatokeaga sana mivutano ya matumizi ya ardhi kati ya wananchi wetu. Ni kwa sababu ardhi ile kwamba tumepanga kienyeji kupitia mamlaka zetu za serikali za vijiji kwamba eneo gani watakao wafugaji, eneo gani wakulima, eneo gani la makazi na eneo gani la hifadhi ya misitu. Lakini kwa sababu ardhi ile haimilikiwi kisheria, wanakuja wajanja wachache, anakwenda kuprocess hati au miliki ya kisheria, anachukua ile ardhi iliyopangwa kwa jamii, anajimilikisha yeye, lakini kwa sababu tayari anamiliki kisheria, haki ya wengine wote wale jamii wanakwenda kukosa. Lakini kupitia mradi huu, kila kipande cha ardhi tunakwenda kukimilikisha kwa mujibu wa sheria na kuwagawia hati wananchi wetu. Kwa hiyo wananchi hawa au wamiliki wale wa ardhi wataimiliki kisheria na itapunguza kabisa tatizo la migogoro ya ardhi. Hata akitokea mjanja mwingine, itabidi ama anunue na kuitoa ile ardhi kwa wale wanaomiliki kisheria, sio tena kwa mtindo huu ambao kwa kutumia fedha au mamlaka nyingine.
Akifungua kikao hicho, Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete akatoa maelekezo kwa watekelezaji wa mradi huo.
Mtakaopata fursa ya kushiriki moja kwa moja katika utekelezaji wa miradi hii, ni muhimu kutambua kwamba uzalendo kwa taifa lenu ni kitu cha muhimu sana. Napenda niwajulishe kuwa pamoja na wizara yangu kusimamia utekelezaji wa kazi hii, kuna uangalizi wa kimataifa kuhusu mwenendo na utekelezaji wa miradi hii.
Mradi wa uboreshaji usalama wa miliki za ardhi nchini utatekelezwa kwa kipindi cha miaka 5 ambapo zaidi ya shilingi bilioni 300 zinatarajiwa kutumika. Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.